Wapendwa watazamaji, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu Jumamosi ya tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Karibuni tusikilize neno la Mungu. Yesu alitoka akaenda kando ya bahari, mkutano wote ukamwendea akawafundisha. Hata alipokuwa akipita akamwona Lawi na Alfayo ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa wengi wakimfuata. Na waandishi na Mafarisayo walipomwona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, walimwendea wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Wapendwa watazamaji, tafakari yetu ya Jumamosi hii tunapaswa kuanza kujikabidhi mikononi mwa Mungu, tukimwomba Mama Bikira Maria atuombee kwa Mungu ili tutembee pamoja katika safari ya wokovu. Kwa namna ya pekee tutafakari kwa pamoja leo hii kwamba Yesu hana ubaguzi. Mathayo ni nani katika maandiko matakatifu? Mathayo ni mmoja kati ya wanafunzi wa Yesu, na kabla ya kuitwa na Yesu alikuwa mtoza ushuru katika mji wa Kapernaum, kadiri ya Mathayo 10 mstari wa 3. Ukichunguza kwa makini katika maandiko matakatifu, unaona swala la kubadili jina baada ya kukutana na Mungu si kitu cha ajabu. Abrahamu akawa Abrahamu, Yakobo akaitwa Israeli, Simoni akaitwa Petro, Saulo akaitwa Paulo, na Lawi aliitwa Mathayo, ambapo wengi wetu wanaeleza kwamba Mathayo inamaanisha zawadi ya Mungu. Watoza ushuru kadiri ya wasomi wa kidini walionekana wenye dhambi sana. Kushiriki nao ilikuwa ni kuleta sifa mbaya kwa watu wenye matendo mema. Ndio maana Kristo anasema wazi, wenye afya hawahitaji tabibu. Wafuasi wengi wa Yesu walikuwa maskini, waliokataliwa, wagonjwa, wenye dhambi, wenye uchovu, kadiri ya Mathayo 11 mstari wa 28. Lakini hukumu ya Yesu daima ilikuwa kwa Mafarisayo, walimu wa sheria na waandishi. Wapendwa ndugu zangu, mtaji mkubwa wa mtu yeyote katika maisha ni matumaini. Unaweza ukakosa kitu, lakini ukiwa na matumaini kwa Kristo ukapata neema na baraka yake. Tujifunze maishani, tusijefikiri kwamba tumesimama kumbe tumekaa. Mathayo alijitambua, Mathayo alijielewa, na ndio maana alipoambiwa nifuate, akamfuata mara moja. Tujiulize baadhi ya maswali. Unaishije na majirani? Unaishije na familia yako? Maisha yako ya kiroho na ya kimwili yana mahusiano? Mathayo hakuchaguliwa kwa sababu alikuwa mwema, bali alichaguliwa ili awe mwema. Tukubali kubadilika katika utajiri wetu na kuanza maisha mapya kama alivyofanya Mathayo, alimfuata Bwana Yesu kadiri ya Mathayo 9 mstari wa 9. Aliacha yote nyuma, aliacha chanzo cha utajiri wake, aliacha mahali penye usalama na kuanza safari, safari ya shida na hatimaye kuuawa.
Maisha mapya kwa Kristo ndilo jambo la kutafakari tunapotafakari mwito wa Mathayo. Mathayo alikuwa mtoza ushuru. Mathayo alikuwa mzambi, lakini alikubali kuitwa na Mungu na akakubali kubadili maisha yake. Ukiangalia kwa umakini na ukifuatilia kwa umakini, utaona kwamba wakulima wengi hawakuitwa kuwa kati ya mitume 12 wa Yesu, lakini wale walioitwa walikuwa wavuvi pamoja na wafanyabiashara na watoza ushuru. Wengi wanasema kwamba mara nyingi watoza ushuru, mara nyingi wavuvi ni watu ambao wako tayari kwa mabadiliko katika maisha. Tuombe Mungu katika maisha yetu ya Ukristo tuwe tayari kubadilika tunapoambiwa. Wengi wana Ukristo wa mazoea, na hivi kuwafanya wawe wa mazoea lakini wasibadilike. Tumuige Mathayo kuwa tayari kumfuata Yesu, kuacha ya zamani na kuanza maisha mapya. Tumwombe Mungu katika tunapotafakari leo hii, tumuige Mathayo kuwa tayari kubadilika, kuwa tayari kupata wokovu, kuwa tayari kupokea masakramenti, kuwa tayari kuishi karibu na majirani ili watusaidie kwenda kwa Yesu. Mathayo alikubali kubadilika, akawa mmoja kati ya mitume. Yote yanawezekana tukiamua. Tafakari hii imetolewa na Padri Adolf Bernard Minga, mratibu wa vijana, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.